Okay, thank you very much. Thank you July, thank you September, thank you Gulio. Kwa mtu mwenye akili timamu lazima aanze na salamu, na mimi nitawasalimia kwa Kiingereza. Good morning teacher, how are you? Fine, thank you, thank you teacher, sit down. Kwa wale wasiojua Kiingereza, shikamoni, maraba, mmechelewa kuitika. Jina langu naitwa Aliwatan Miguu ya Bata Biwache Kopa Kopa Silipi mdaiwa afungwi dadeni kimbia kunja miguu shuka fupi spendi spendeki smaindi smaindiwi staki stakiwi atopitanga zangu ndo saizi yangu awe kilema kipofu kaoza ananuka pua kama ngumi, huyo ndo mali yangu. Kijiji ninachotoka ni Samvula Chole, huko ni chai togwa, andazi bibo, tiketi majani ya mgomba, ukiwa na 200 hicho kijiji unalewa, milango ya mabua, kufuli kamba, funguo kisu, shuka la kujifunika ngumi mpaka asubuhi, redio kwa mjumbe na taarifa habari kisha kazima. Ndani ndani sana huko mpaka leo tunajua rais wetu Nyerere. Kwa hiyo wakati nachekesha hapa na nyinyi huko na nyinyi mnapata muru wa kuchekesha. Kwa mfano kama nyinyi akina dada wazuri, si ndo wazuri kurusha hela pakati. Unaporusha hapa shilingi 200, baadaye ukinchuna 2000 umekosa nini? Si faida tele kwa tele. Wadada wazuri au kwa kutangazao, mambo vipi? Mambo poa. Maswala, oh mimi sijakula sasa mimi hoteli. Ukiona huruma dada njaa inaua, chagua chakula unachotaka. Unataka chakula gani? Nataka chips. Mimi natembea na gunia la viazi. Chevu. Ugali na maharage huli. Nyumbani kwenu ugali na maharage unagombania mama Swaumu, maharage ya leo kayaunga nazi, matamu kweli, niongeze kidogo. Hai, mwali. Ukipata buzi kama mimi nataka chips kuku, nitakuchenchia. Wadada wazuri hao wakiolewa wanafurahi kishenzi, wakiwa kwenye ndoa zao sasa analeta manjonjo. Jifya moja, shoga yangu nikwambie, aliivishi mboga. Lazima uwe na matatu babu. Wakiachika lawama, oh, utakuja kunikumbuka we baba wa taifa. Chevu. Ndio juzi kati nafika mitaa Bagamoyo nikaingia hoteli moja inaitwa Paradise, nikakutana na bonge la toto. Hilo toto kuncheki hivi likajua mi bonge la buzi. Akaanza kujileta kwangu, we kaka mambo, mimi nikamwambia ya what's up man. Oh, we kaka umesoma? Nikamwambia mimi nimesoma mpaka vitabu vinapeperuka na kimbunga, ongea shida yako. Oh, we kaka nimekuzimia. Nikamwambia umenizimia mimi mshumaa, sema unataka nini? Oh, we kaka nimekumind. Nikamwambia mimi nimekonomi. Oh, we kaka mimi nimekulavu. Nikamwambia mimi nimekulavuzi. Oh, acha masialo we kaka ujue. Basi ndo anaanza kunichuna sasa, mshikaji wangu anaona mimi bonge la buzi. Oh, we kaka mimi nataka kinywaji baridi. Unataka kinywaji baridi? Nikamchukua mtoto mpaka dukani kwa Mangi. Mangi, msaidie maji ya shilingi 100 baridi, mpe udada. Kinywaji baridi maji ya shilingi 100. Oh, we kaka mbona muhuni? Mimi nataka kinywaji baridi unanunulia maji ya kandolo. Nikamwambia kwani iko cha moto dadangu? Si kimetoka kwenye friji iko. Oh, acha masiala. Ujue mimi njaa inaniuma. Nataka chips. Unataka chips kumbe? Nikamchukua mtoto mpaka baba mkaanga miogo. Mfungie mapande matatu ya shilingi 50 50, mpe udada. Chipsi dume. Mtoto si ndo analalamika. Oh, we kaka kweli muhuni. Unanunulia miogo kwani mimi mtoto wa shule? Nikamwambia we mjinga, ni mimi naokula mwalimu mkuu tu ile. Tukaifanyia. Mtoto akuishia hivyo. Mtoto kweli, ningesema mtoto sio mtoto ng'aa, mtoto ziwa konzi, sio demu wa mshikaji wangu, maziwa yasimami mpaka apige deki. Toto livetu toto kweli. Oh, we kaka huo uoni. Ujue mimi njaa inaniuma kweli. Nikaona mtoto kweli njaa inamuuma. Nikaenda nikamchukulia chips kavu za 800. Dada hizo kula. Oh, unanisia chips kavu, mimi nimetoka Sigimbi. Ah, kumbe hizi chips kavu. Mimi nikaingia ndani nikachukua ndoo nzima ya maji nikaanza kuzimwagia. Oh, mbona unazimwagia maji? Nikamwambia zishaloa nakula. Si umesema kavu? Toto alikomi. Oh, miguu ya bata unajifanya msera. Acha masiara. Ujue mimi nataka safari. Unataka safari? Nikamchukua mtoto mpaka ndani ya gari. Moja kwa moja Kiwangwa, moja kwa moja Msata, moja kwa moja Tunduma mpaka na Zambia. Mtoto oi. Nikamwambia haya nini kutoka pale Bagamoyo mpaka pa Tunduma oi nini? Si umetaka safari? Oh, sio safari hii. Kumbe unataka safari gani? Nataka safari raga. Ah, kumbe mtoto anataka safari raga. Nikamchukua mtoto nikampa kiki, nikampa laga mpaka sasa hivi analaga laga. Ana mimba. Ana ujauzito. Mtoto kweli. Okay, tukae kimya tuwasomee taarifa habari. Dwing dwing dwing. Hivi sasa ni saa 18 na dakika 82, tunawaletea taarifa habari kutoka hapa Bunju. Kwanza mtasari wenu. Msomaji wenu ni Aliwatan Miguu ya Bata B Wache. Meli moja ilikuwa inatoka mjini Dar es Salaam inaelekea mjini Zanzibar. Ilipofika katikati ya mkondo, meli hiyo ikapata pancha na hatimaye abiria wote wakaanza kushuka kwenye ile meli na kuianza kuisukuma. Waandishi wa habari na shahidi Miguu ya Bata alipopeleza zaidi, walikuta pancha hiyo imesababishwa na dagaa mchele wapatao 50. Sirudii. Binadamu mmoja aliyogongana na gari jana mjini Kinondoni, waandishi wa habari na shahidi Miguu ya Bata alipopeleza zaidi, walikuta gari ile imepata maumivu tele. Ile gari iko hospitali inachoma shindano za masaa, na yule binadamu yuko gereji anachomewa pua. Sirudii.
Binadamu mmoja aliyogundua kiwanda kidogo katika mwili wake. Waandishi wa habari na shahidi miguu ya bata alivyopeleza zaidi, walikuta binadamu huyo amekaa miaka 50 bila kupiga mswaki na amegundua kiwanda cha binza meno. Mchunguza zaidi, huyo bwana alisema timu yake Yanga toka utoto, ndio maana ameipenda mpaka kwenye meno. Sirudii. Choo kimoja mjini Mlandizi, choo hicho kimebainika kama huwezi kucheza kidalipo, choo hicho hunyi. Waandishi wa habari na shahidi miguu ya bata alivyopeleza zaidi, walikuta choo hicho kimejaa maji. Kwa hiyo mpangaji kitakusumbua kwa sababu ukijui kile choo. Unapoenda msalani pale unapopata haja kubwa, unapodondosha ule mzigo pa lazima ugonge maji ya kurudia mwenyewe, kwa sababu michezo ya kidalipo hujui. Kwa wenyewe wenye choo chao walikizoea, akienda pale haja kubwa akatena anaona linadondoka, ndio kwanza anatoa mchejo, ea, akiruka juu anarudi tena, ea, akirudi juu anarudi tena, sirudii. Soko kuu la Bagamoyo limeibiwa na watu wasiojulikana. Mwenye kuwaona watu hao atapata zawadi ya chupa ya togwa moja, mapera mawili yaliyokomaa, gari ya kutembelea mabua na video ya maboksi kuchezesha mwenyewe kwa mkono. Sirudii. Taarifa habari imekwisha, tusikilize matangazo ya vifo. Wai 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 wai, chumbwiza chumbwiza chumbwiza. Mpe. Kinachofuata sasa ni matangazo ya vifo. Ndugu Kikombe. Ndugu Kikombe anatangaza maafa ndugu yake Kisaani yalomtokea jana saa 2 za usubuhi hotelini baada ya kupimiwa mteja chai na kukiachia kwa bahati mbaya. Habari zimfikie ndugu Hotpot Summons, chupa ya chai, birika, sufuria, sahani, vijiko, bakuli, ndoo, ndugu na jamaa. Mazishi yatafanyika huko huko hotelini. Sirudii. Ndugu Samaki Kambale wa Maji Baridi. Ndugu Samaki Kambale wa Maji Baridi anatangaza maafa ndugu yake Samaki Pelege wa Maji Baridi yalomtokea jana ziwani kwa ajali ya ndoano. Habari zimfikie ndugu Nyanya, kitunguu, binzari, mafuta ya kukangia, ngogwe, pilipili hoho, karoti, bamia. Mazishi yatafanyika mdomoni, yatasafirishwa tumboni na ataenda kuzikiwa chooni. Matangazo ya vifo yamekwisha, tusikilize nyepesi nyepesi. Kifuatacho sasa ni nyepesi nyepesi. Ikwe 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 lelelele ah, ikwe lelelele ah ah, ikwe lelelele ikwe lelelele ah ah. Kichafuata sasa ni nyepesi nyepesi. Wakina dada 12 jana katika hospitali ya wilaya ya Bagamoyo wamejifungua magunia 32 ya viazi mbatata pamoja na vifaranga vya kuku 850. Imesemekana kina dada walikuwa wanapenda sana kula chipsi kuku wakati wakiwa kwenye ujauzito wao. Ndio maana wamejifungua magunia 32 ya viazi mbatata pamoja na vifaranga vya kuku 850. Kamanda mkuu Mr. Jogo ametangaza maafa siku ya leo. Amesema kina dada watatumia uzazi wa mpango ili wasizaliane kuku wao kwa wingi. Wanapopata chipsi kuku wakati wakiwa kwenye ujauzito wasile. Wanegee mimi msanii miguu ya bata. Namba zangu za simu 00555 mpaka uchoke, 1600 ya Serengeti, mwisho chooni. Wakati na mbili jana mchana katika maduka vipodozi, imesemekana katamka wao toka anze kutumia vipodozi wamekuwa vile vile weusi kama mafuta ya bunduki. Wameshauriwa na dokta mkuu atumie msasa wa kuangulia mbao pamoja na mafuta breki, watakuwa weupe. Nyepesi nyepesi zimekwisha, tusikilize wadhamini wetu. Maji safi ya mferejini yamezaminiwa na Chula. Krrrr. Sasa baba nakupa majina ya karata. Haya majina ya karata nimeyagundua mimi mwenyewe. Kuanzia kopa, shupaza, jembe, mavi mpaka kisu nimegundua mimi. Nakupa kisa na mkasa. Zamani zilikuwa zinaitwa karata tu. Nakupeni kisa na mkasa. Ilikuwa siku moja nimeenda nyumbani kwa blaza. Kufika kwa blaza nikamkuta blaza yupo, nikamkuta shemeji. Nikamuuliza shemeji za saizi. Oh, za hapa salama. Ah, kaka yupo. Oh, kaka yako hayupo, katoka. Ah, shemeji mimi naenda nitarudi baadaye. Oh, shemeji usiondoke, humu ndani kuna karata. Ah, kuna karata. Karata mimi mbona ndo mwenyewe. Zilete shemeji. Shemeji akazileta karata. Kipindi hicho hazina majina ndo nilipoanza kuyagundua. Shemeji akazichanga karata. Shemeji akazichanga karata. Shemeji akanigawia na mimi nikamgawia karata hizo. Shemeji akanipa na mimi nikampa karata hizo. Shemeji kanipa kopa mimi nikampa jembe karata hizo. Shemeji anaanza kulalamika, oh, mimi sichezi tena, mtu wenyewe midume umelamba wewe, ushanipiga magoli 4, mimi sichezi tena. Kaambia shemeji usinitanie karata umezitaka mwenyewe, nige mavi. Oh, mimi mavi stoi. Ah! Kaambia shemeji usinitanie karata umezitaka mwenyewe, nige mavi. Oh, mimi mavi stoi. Ushanipiga magoli 4, unataka mavi. Mimi mavi stoi. Nikamtolea kisu, nasikia haya mavi hayo. Ah! Hasa baba na story nyingine ya kalamu. Hiyo ndio noma. Ilikuwa siku moja nimeenda Msanga Ngongere, kufika pale nikakuta msiba wa Kizalamu. Ndio nikaamini kweli Wazalamu wengine hawalii ukweli misibani, wanaliaga boshen. Kulikuwa na msiba wa Kizalamu, alikufa pale ni mtoto mdogo. Akaja bibi mmoja anakuja analia, analia kinyumbani.
Mwali nzukulu wangu nie, mwali silongile naye bule, igoloni mgalira dichungwa dielo kanilawa vino vino yala nzukulu. Anaenda msibani. Alipofika msibani akataka kukaa chini kwenye jamvi. Kwenye msiba pale nilikuwepo mimi, alikuwepo Saba Unusu, alikuwepo Farasi Mweupe, alikuwepo nani huyu mjomba Lengwe, alikuwepo Pengo, alikuwepo Dege. Tumekaa msibani hapo. Kufika msibani pale, umeona bwana, akaja mzalamu mwingine. Sasa pale yule mzalamu alipotaka kukaa kuna mavi ya kuku akayaona. Akakaa kwa kushoto akaacha kama seti mila Isunzu huku analia. Akaja mzalamu mwingine. Anakuja pale pale, mavi yako kwa hapa, mwenzie kwa hapa analia. Yala we, yala naye anakuja analia. Akataka kuyakalia yale mavi. Sasa huyu huku mwenzie aliyaona yale mavi, lakini kuacha kilio kumwambia mwenzie mavi, afu baadaye endelee na kilio ataonekana analia uongo. Ikabidi aunganishe juu kwa juu. Mwalikimba kudiona ndio na miago yala nzukulu we. Ndio nikaamini kweli Wazalamu wengine awali ukweli misibani wanaliaga boshen. Baba nakupa historia nyingine, si ndio? Ilikuwa siku moja nimepata kadi ya mwaliko kwenda Mombasa kutingisha nyonga, nikaambiwa ninaoshindana nao kule ni wanawake, mwanamume mimi peke yangu. Nikaona yes, mbona nitawashinda. Nikapanda jahazi mpaka Mombasa. Kufika Mombasa nikafika uwanjani, watu wanashangilia mbala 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 mbala. Wanakule nao wanashangilia wanawake wa kule ninaoshindana nao, Wazanzibar, Wazanzibar, Wazanzibar. Pambano linafanyika Mombasa. Basi pambano likaanza pale, kufika mida saa 9, saa 9 ndio tukaanza kupangwa. Naoneshwa wale ninaopambana nao wamevaa majolo kama maninja, wanaonekana macho. Si unajua wanawake wa Mombasa. Basi nyuma kae kwa mwanamke mmoja, mbele kae kwa mwanamke mmoja. Nikaona yes, mimi niko katikati. Nikasema mbele huku natoa vocha, nyuma nagawa salio. Sebeni likaanza. Mwenzangu utalijua jiji, mwenzangu palala lala. Mwenzangu utalijua jiji, mwenzangu palala. Utajijue, utajua. Sasa kila nikitingisha nyonga naona nyonga iendi. Kila nikisema nikazane nitingishe nyonga yangu naona nyonga iendi. Kasema mtume wangu, nini kilichozuia nyonga yangu mpaka isikatike? Ngoja nigeuke nyuma niangalie nini kilichozuia nyonga. Nageuka nyuma, kumbe lwa nyuma sio mwanamke, kavua lile jolo na mbwa midevu mpaka hapa kwenye kifua, kaishikilia nyonga yangu na kwambia hataki kuiachia. Utajiju, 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 utajiju. Nikasema du, Mombasa siendi tena. Mpaka leo nimeamini Mombasa kwamba Tigo ikilala seteli inasimama. Siendi tena, nikaenda mkono mmoja juu, mkono mmoja nyuma. Ndio nimeamini hivyo. Asante sana producer. Mvuto record, eh? Okay, thank you very much. Thank you July, thank you September, thank you Gulio. Kwa mtu mwenye akili timamu lazima aanze na salamu, na mimi nitawasalimia kwa Kiingereza. Good morning teacher, how are you? Fine, thank you, thank you teacher, sit down. Kwa wale wasiojua Kiingereza, shikamoni, maraba, mmechelewa kuitika. Jina langu naitwa Aliwatan miguu ya bata biwacheko pakopa silipi mdaiwa afungwi dadeni kimbia kunja miguu shuka fupi spendi spendeki smaindi smaindiwi staki stakiwi atopitanga zangu ndo saizi yangu awe kilema kipofu kaoza ananuka pua kama ngumi, huyo ndo mali yangu. Kijiji ninachotoka ni Samvula Chole, huko ni chai togwa, andazi bibo, tiketi majani ya mgomba, ukiwa na 200 hicho kijiji unalewa, milango ya mabua, kufuli kamba, funguo kisu, shuka la kujifunika ngumi mpaka asubuhi, redio kwa mjumbe na taarifa habari kisha kazima. Ndani sana huko mpaka leo tunajua rais wetu Nyerere. Kwa hiyo wakati nachekesha hapa na nyinyi huko na nyinyi mnapata muru wa kuchekesha. Kwa mfano kama nyinyi akina dada wazuri, si ndo wazuri kurusha hela pakati. Unaporusha hapa shilingi 200, baadaye ukinchuna 2000 umekosa nini? Si faida tele kwa tele. Wadada wazuri au kwa kutangazao, mambo vipi? Mambo poa. Maswala, oh mimi sijakula sasa mimi hoteli. Ukiona huruma dada njaa inaua, chagua chakula unachotaka. Unataka chakula gani? Nataka chips. Mimi natembea na gunia la viazi. Chevu. Ugali na maharage huli. Nyumbani kwenu ugali na maharage unagombania mama Swaumu, maharage ya leo kayaunga nazi, matamu kweli, niongeze kidogo. Ai, mwali. Ukipata buzi kama mimi nataka chips kuku, nitakuchenchia. Wadada wazuri hao wakiolewa wanafurahi kishenzi, wakiwa kwenye ndoa zao sasa analeta manjonjo. Jifya moja, shoga yangu nikwambie, aliivishi mboga. Lazima uwe na matatu babu. Wakiachika lawama, oh, utakuja kunikumbuka we baba wa taifa. Chevu. Ndio juzi kati nafika mitaa Bagamoyo nikaingia hoteli moja inaitwa Paradise, nikakutana na bonge la toto. Ilo toto kuncheki hivi likajua mi bonge la buzi. Akaanza kujileta kwangu, we kaka mambo. Mimi nikamwambia ya what's up man. Oh, we kaka umesoma? Nikamwambia mimi nimesoma mpaka vitabu vinapeperuka na kimbunga, ongea shida yako. Oh, we kaka nimekuzimia. Nikamwambia umenizimia mimi mshumaa, sema unataka nini? Oh, we kaka nimekumind. Nikamwambia mimi nimekonomi. Oh, we kaka mimi nimekulavu. Nikamwambia mimi nimekulavuzi.
Oh, acha masiala we kaka ujue. Basi ndo anaanza kunichuna sasa mshikaji wangu anaona mimi bonge la buzi. Oh, we kaka mimi nataka kinywaji baridi. Unataka kinywaji baridi? Nikamchukua mtoto mpaka dukani kwa Mangi. Mangi msaidie maji ya shilingi 100 baridi, mpe udada. Kinywaji baridi maji ya shilingi 100. Oh, we kaka mbona muhuni? Mimi nataka kinywaji baridi unaninunulia maji ya kandolo. Nikamwambia kwani iko cha moto dadangu? Si kimetoka kwenye friji iko. Oh, acha masiala. Ujue mimi njaa inaniuma. Nataka chips. Unataka chips kumbe? Nikamchukua mtoto mpaka baba mkaanga miogo. Mfungie mapande matatu ya shilingi 50 50, mpe udada. Chipsi dume. Mtoto si ndo analalamika. Oh, we kaka kweli muhuni. Unanunulia miogo kwani mimi mtoto wa shule? Nikamwambia we mjinga, ni mimi naokula mwalimu mkuu tu ile. Tukaifanyia. Mtoto akuishia hivyo. Mtoto kweli, ningesema mtoto sio mtoto ng'aa, mtoto ziwa konzi, sio demu wa mshikaji wangu, maziwa yasimami mpaka apige deki. Toto livetu toto kweli. Oh, we kaka huo uoni. Ujue mimi njaa inaniuma kweli. Nikaona mtoto kweli njaa inamuuma. Nikaenda nikamchukulia chips kavu za 800. Dada hizo kula. Oh, unanisia chips kavu, mimi nimetoka Sigimbi. Ah, kumbe hizi chips kavu. Mimi nikaingia ndani nikachukua ndoo nzima ya maji nikaanza kuzimwagia. Oh, mbona unazimwagia maji? Nikamwambia zishaloa nakula. Si umesema kavu? Toto alikomi. Oh, miguu ya bata unajifanya msela. Acha masiara. Ujue mimi nataka safari. Unataka safari? Nikamchukua mtoto mpaka ndani ya gari. Moja kwa moja Kiwangwa, moja kwa moja Msata, moja kwa moja Tunduma mpaka na Zambia. Mtoto oi. Nikamwambia haya nini kutoka pale Bagamoyo mpaka pa Tunduma oi nini? Si umetaka safari? Oh, sio safari hii. Kumbe unataka safari gani? Nataka safari laga. Ah, kumbe mtoto anataka safari laga. Nikamchukua mtoto nikampa kiki, nikampa laga mpaka sasa hivi analaga laga. Ana mimba. Ana ujauzito. Mtoto kweli. Okay, tukae kimya tuwasomee taarifa habari. Dwing dwing dwing. Hivi sasa ni saa 18 na dakika 82, tunawaletea taarifa habari kutoka hapa Bunju. Kwanza mtasari wenu. Msomaji wenu ni Aliwata ni miguu ya bata B Wache. Meli moja ilikuwa inatoka mjini Dar es Salaam inaelekea mjini Zanzibar. Ilipofika katikati ya mkondo, meli hiyo ikapata pancha na hatimaye abiria wote wakaanza kushuka kwenye ile meli na kuianza kuisukuma. Waandishi wa habari na shahidi miguu ya bata walipopeleza zaidi, walikuta pancha hiyo imesababishwa na dagaa mchele wapatao 50. Sirudii. Binadamu mmoja aliyogongana na gari jana mjini Kinondoni, waandishi wa habari na shahidi miguu ya bata walipopeleza zaidi, walikuta gari ile imepata maumivu tele. Ile gari iko hospitali inachoma shindano za masaa na yule binadamu iko gereji anachomewa pua. Sirudii. Binadamu mmoja aliyogundua kiwanda kidogo katika mwili wake, waandishi wa habari na shahidi miguu ya bata alivyopeleza zaidi, walikuta binadamu huyo amekaa miaka 50 bila kupiga mswaki na amegundua kiwanda cha binza meno. Mchunguza zaidi, huyo bwana alisema timu yake Yanga toka utoto, ndio maana ameipenda mpaka kwenye meno. Sirudii. Choo kimoja mjini Mlandizi, choo hicho kimebainika kama huwezi kucheza kidalipo, choo hicho hunyi. Waandishi wa habari na shahidi miguu ya bata walivyopeleza zaidi, walikuta choo hicho kimejaa maji. Kwa hiyo mpangaji kitakusumbua kwa sababu ukijui kile choo. Unapoenda msalani pale unapopata haja kubwa, unapodondosha ule mzigo pa lazima ugonge maji ya kurudia mwenyewe kwa sababu michezo ya kidalipo hujui. Kwa wenyewe wenye choo chao waliokizoea, akienda pale haja kubwa akatena anaona linadondoka, ndio kwanza anatoa mchejo, ea, yakiruka juu anarudi tena, ea, akirudi juu anarudi tena, sirudi. Soko kuu la Bagamoyo limeibiwa na watu wasiojulikana. Mwenye kuwaona watu hao atapata zawadi ya chupa ya togwa moja, mapera mawili yaliyokomaa, gari ya kutembelea mabua na video ya maboksi kuchezesha mwenyewe kwa mkono. Sirudii. Taarifa habari imekwisha, tusikilize matangazo ya vifo. Wai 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 wai, chumbwiza chumbwiza chumbwiza. Mpe. Kinachofuata sasa ni matangazo ya vifo. Ndugu Kikombe. Ndugu Kikombe anatangaza maafa ndugu yake Kisaani yalomtokea jana saa 2 za usubuhi hotelini baada ya kupimiwa mteja chai na kukiachia kwa bahati mbaya. Habari zimfikie ndugu Hotpot Summons, chupa ya chai, birika, sufuria, sahani, vijiko, bakuli, ndoo, ndugu na jamaa. Mazishi yatafanyika huko huko hotelini. Sirudii. Ndugu Samaki Kambale wa Maji Baridi. Ndugu Samaki Kambale wa Maji Baridi anatangaza maafa ndugu yake Samaki Pelege wa Maji Baridi yalomtokea jana ziwani kwa ajali ya ndoano. Habari zimfikie ndugu Nyanya, kitunguu, binzari, mafuta ya kukangia, ngogwe, pilipili hoho, karoti, bamia. Mazishi yatafanyika mdomoni, yatasafirishwa tumboni na ataenda kuzikiwa chooni. Matangazo ya vifo yamekwisha, tusikilize nyepesi nyepesi. Kifuatacho sasa ni nyepesi nyepesi. Ikwe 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 lelelele ah, ikwe lelelele ah ah.
Ikwelelelele, ikwelelelele. Ah, ah. Kichafuata sasa ni nyepesi nyepesi. Wakina dada 12 jana katika hospitali ya wilaya ya Bagamoyo wamejifungua magunia 32 ya viazi mbatata pamoja na vifaranga vya kuku 850. Imesemekana kina dada walikuwa wanapenda sana kula chipsi kuku wakati wakiwa kwenye ujauzito wao. Ndio maana wamejifungua magunia 32 ya viazi mbatata pamoja na vifaranga vya kuku 850. Kamanda mkuu Mr. Jogo ametangaza maafa siku ya leo. Amesema kina dada watatumia uzazi wa mpango ili wasizaliane kuku wao kwa wingi. Wanapopata chipsi kuku wakati wakiwa kwenye ujauzito wasile. Wanigee mimi msanii miguu ya bata. Namba zangu za simu 00555 mpaka uchoke, 1600 ya Serengeti, mwisho chooni. Wakati na mbili jana mchana katika maduka vipodozi, imesemekana katamka wao toka anze kutumia vipodozi wamekuwa vile vile weusi kama mafuta ya bunduki. Wameshauriwa na dokta mkuu atumie msasa wa kuangulia mbao pamoja na mafuta breki, watakuwa weupe. Nyepesi nyepesi zimekwisha, tusikilize wadhamini wetu. Maji safi ya mferejini yamezaminiwa na Chula. Sasa baba nakupa majina ya karata. Haya majina ya karata nimeyagundua mimi mwenyewe. Kuanzia kopa, shupaza, jembe, mavi mpaka kisu nimegundua mimi. Nakupa kisa na mkasa. Zamani zilikuwa zinaitwa karata tu. Nakupeni kisa na mkasa. Ilikuwa siku moja nimeenda nyumbani kwa blaza. Kufika kwa blaza nikamkuta blaza yupo, nikamkuta shemeji. Nikamuuliza shemeji za saizi. Oh, za hapa salama. Ah, kaka yupo. Oh, kaka yako hayupo, katoka. Ah, shemeji mimi naenda nitarudi baadaye. Oh, shemeji usiondoke, humu ndani kuna karata. Ah, kuna karata. Karata mimi mbona ndo mwenyewe. Zilete shemeji. Shemeji akazileta karata. Kipindi hicho hazina majina ndo nilipoanza kuyagundua. Shemeji akazichanga karata. Shemeji akazichanga karata. Shemeji akanigawia na mimi nikamgawia karata hizo. Shemeji akanipa na mimi nikampa karata hizo. Shemeji kanipa kopa mimi nikampa jembe karata hizo. Shemeji anaanza kulalamika, oh, mimi sichezi tena, mtu wenyewe midume umelamba wewe, ushanipiga magoli 4, mimi sichezi tena. Kaambia shemeji usinitanie karata umezitaka mwenyewe, nigee mavi. Oh, mimi mavi stoi. Ah! Kaambia shemeji usinitanie karata umezitaka mwenyewe, nigee mavi. Oh, mimi mavi stoi. Ushanipiga magoli 4, unataka mavi. Mimi mavi stoi. Nikamtolea kisu, nasikia haya mavi hayo. Ah! Hasa baba na story nyingine ya kalamu. Hiyo ndio noma. Ilikuwa siku moja nimeenda Msanga Ngongere, kufika pale nikakuta msiba wa Kizalamu. Ndio nikaamini kweli Wazalamu wengine hawalii ukweli misibani, wanaliaga boshen. Kulikuwa na msiba wa Kizalamu, alikufa pale ni mtoto mdogo. Akaja bibi mmoja anakuja analia, analia kinyumbani. Mwalinzukulu wangu nie, mwalisilongile naye bule, igoloni mgalira dichungwa dielo kanilawa vino vino yala nzukulu Anaenda msibani. Alipofika msibani akataka kukaa chini kwenye jamvi. Kwenye msiba pale nilikuwepo mimi, alikuwepo Saba Unusu, alikuwepo Farasi Mweupe, alikuwepo nani huyu mjomba Lengwe, alikuwepo Pengo, alikuwepo Dege. Tumekaa msibani hapo. Kufika msibani pale, umeona bwana, akaja mzalamu mwingine. Sasa pale yule mzalamu alipotaka kukaa kuna mavi ya kuku akayaona. Akakaa kwa kushoto akaacha kama seti mila Isunzu huko analia. Akaja mzalamu mwingine. Anakuja pale pale, mavi yako kwa hapa, mwenzie kwa hapa analia. Yala we, yala naye anakuja analia. Akataka kuyakalia yale mavi. Sasa huyu huku mwenzie aliyaona yale mavi, lakini kuacha kilio kumwambia mwenzie mavi, afu baadaye endelee na kilio ataonekana analia uongo. Ikabidi aunganishe juu kwa juu. Mwalikimba kudiona ndio na miago yala nzukulu. We. Ndio nikaamini kweli Wazalamu wengine hawalii ukweli misibani, wanaliaga boshen. Baba nakupa story nyingine, si ndio? Ilikuwa siku moja nimepata kadi ya mwaliko kwenda Mombasa kutingisha nyonga, nikaambiwa ninaoshindana nao kule ni wanawake, mwanamume mimi peke yangu. Nikaona yes, mbona nitawashinda. Nikapanda jahazi mpaka Mombasa. Kufika Mombasa nikafika uwanjani, watu wanashangilia mbala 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 mbala. Wanakule nao wanashangilia wanawake wa kule ninaoshindana nao, Wazanzibar, Wazanzibar, Wazanzibar. Pambano linafanyika Mombasa. Basi pambano likaanza pale, ilifika mida saa 9, saa 9 ndio tukaanza kupangwa. Naoneshwa wale ninaopambana nao wamevaa majolo kama maninja, wanaonekana macho. Si unajua wanawake wa Mombasa. Basi nyuma kae kwa mwanamke mmoja, mbele kae kwa mwanamke mmoja. Nikaona yes, mimi niko katikati. Nikasema mbele huku natoa vocha, nyuma nagawa salio. Sebeni likaanza. Mwenzangu utalijua jiji, mwenzangu palala lala. Mwenzangu utalijua jiji, mwenzangu palala. Utajijue, utajua. Sasa kila nikitingisha nyonga naona nyonga iendi. Kila nikisema nikazane nitingishe nyonga yangu naona nyonga iendi. Kasema mtume wangu, nini kilichozuia nyonga yangu mpaka isikatike? Ngoja nigeuke nyuma niangalie nini kilichozuia nyonga. Nageuka nyuma, kumbe lwa nyuma sio mwanamke, kavua lile jolo na mbwa midevu mpaka hapa kwenye kifua, kaishikilia nyonga yangu na kwambia hataki kuiachia. Utajiju, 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 utajiju. Nikasema du, Mombasa siendi tena.
Mpaka leo nimeamini Mwambasa kwamba Tigo ikilala seteli inasimama. Siendi tena, nikaenda mkono mmoja juu mkono mmoja nyuma. Ndio nimeamini hivyo. Asante sana producer. Mvuto Record, eh? Okay, thank you very much. Thank you July, thank you September, thank you Gulio. Kwa mtu mwenye akili timamu lazima aanze na salamu, na mimi nitawasalimia kwa Kiingereza. Good morning teacher, how are you? Fine, thank you, thank you teacher, sit down. Kwa wale wasiojua Kiingereza, shikamoni, maraba, mmechelewa kuitika. Jina langu naitwa Ariwata, ni miguu ya bata biwache kopa kopa silipi mdaiwa afungwi dadeni kimbia kunja miguu shuka fupi spendi spendeki smaindi smaindiwi staki stakiwi atopitanga zangu ndo saizi yangu awe kilema kipofu kaoza ananuka pua kama ngumi, huyo ndo mali yangu. Kijiji ninachotoka ni Samvula Chole, huko ni chai togwa andazi bibo tiketi majani ya mgomba ukiwa na 200 hicho kijiji unalewa.
I'm shocking, I'm shocking, I'm.